Kachumbari ukichanganya na vumbi, sitakuwa tamu kweli?
Inakuwa vitamu, lakini kuweka hapa chini, ukiweka tu maji tu, ukiweka hapo kwenye vumbi, kutakuja vumbi tena.
Hapa hivi unafanya kazi gani?
Hapa naisha maisha ya mkokoteni, ni lazima mkokoteni kuwe.
Unauza maji.
Maji siuzake. Maji nabeba kama bido na washotea, tunakia kulipana huko.
Yaani wewe uuzaji maji, uendako tu mabido, unatekea maji unakuja kumalizana na huko. Hivi kwa siku unapiga trip ngapi za maji?
Maji napiga trip 10,000
Sasa mpaka sasa hivi una miaka mingapi kwenye kazi yako?
hivi hivi natafunga wiki.
Wiki tu unafanya hiyo kazi. Kumbe hujakawia.
Sakawia.
Wiki. Ulianza na miaka mingapi hii kazi?
Hii ni hata kama na miaka 2.
Miaka miwili. Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, siku nzuri ya leo nakuletea kipindi chako pendwa Enjoy Your Day ukiwa na Sadi TV. Bana, ni DJ4G nikishirikiana na Sado HD tukikuletea Enjoy Your Day. Hapo utaburudika vya kutosha, utafurahi vya kutosha kupitia Sadi TV. Habari yako kaka?
Mzuri.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Thomas.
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 Hata angekuwa kidogo hivi, angalia kidogo hivi, angalia kule. Watu wakufahamu vizuri. Unaitwa Thomas.
Naitwa Thomas Kaluta.
Thomas Kaluta. Wewe ndio yule Kaluta Zezeta?
Mimi hapana.
Wewe ni
Ni Thomas tu.
Thomas tu. Tuambie mpaka sasa hivi umeshaoa?
Mimi bado tu na enjoy tu na umoja hapa tu, lakini yeye naye ukaona mfano wake, lakini yeye haimfurahishi.
Una enjoy tu. Mpaka nyimbo ya Diamond na enjoy unaijua? Nyimbo ya Diamond bora ni enjoy unaijua?
Dangote. Naisikia tu.
Unaisikia tu. Lakini umesema bora ni enjoy.
Kwa enjoy tu, kila mtu sasa na enjoy tu.
Hebu tuambie mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
Hivi 30.
Miaka 30. Haujaoa. Lakini ulisoma.
Kusoma. Kusoma.
Kwa nini sasa?
Oh. Kwa nini? Ana haifurahishi.
Uliona ikufurahishi. Bana. Haya bana, uliona ikufurahishi. Tuambie, unaweza kaambia nini wa boda boda ambao wanaendesha pikipiki kipindi cha vumbi afu wanakupiga vumbi wanapita?
Vumbi.
Boda boda.
Vumbi ni kawaida ya kutembeza. Wengine wanatembeza nani mwendo wa kupitiliza kipimo. Wengine wanatembeza kawaida.
Lakini kuna vumbi nyingi. Hivi vumbi unaijua wapi? Ya Kongo au vumbi ya Mkongo?
Vumbi. Vumbi kama vile inawekewa udongo. Udongo ukikauka na vumbi sasa inakuja.
Wanaweka maji, sukari, chumvi, akapipili kwa mbali ili upate vumbi.
Vumbi haiwezi kuwezekana.
Haiwezi kuwezekana.
Hata uweke maji tena vumbi tena, hiyo udongo utakauka.
Itakauka tu. Alafu ukiweka, subiri kwanza. Hivi vumbi wanasemaga vumbi ya Kongo. Si wanaweka humo ndani pale vumbi ndani kachumbari kwa mbali ili upate vumbi ya Kongo.
Wanaweka kachumbari. Hivi nikiweka kachumbari nikimwagia hapa vumbi haiwezi kuja.
Okay, kachumbari hapo sasa. Hivi kachumbari ukichanganya na vumbi, sitakuwa tamu kweli?
Inakuwa vitamu, lakini kuweka hapa chini, ukiweka tu maji tu, ukiweka hapo kwenye vumbi, kutakuja vumbi tena.
Kutakuja vumbi tena ukiweka kachumbari na tomate na vumbi na kuja tena vumbi. Lakini itakuwa tamu.
Itakuwa utamu.
Itakuwa utamu. Ushawahi kula?
Kachumbari tu. Inakuwa
Ushawahi kula kachumbari ambayo imechemwa na vumbi kidogo?
Vumbi hapana.
Lakini ukichanganya zinawaga tamu.
Ukiweka mo tomate
Unaweka tomate na ndimu na kalimao kwa mbali, unapata kachumbali.
na ndimu nitakula itakuwa mtamu.
Utakula tu vizuri. Alafu bodaboda akikupiga vumbi, ina shida acha kula vumbi.
Hiyo vumbi itaingia mafua, naweza kusikia mafua.
Haitaingia mapua.
Mapua.
Haitaingia mapua afu unaweza kusikia vumbi. Tuambie sasa mpaka hivi. Sasa huyo demu wako mbona unapenda kuimbia wewe, mbona ni enjoy kwa nini?
Mimi ndio nakuwa tu kuenjoy.
Unawaka kuenjoy tu. Tunakuona kwa redio, unasikia muziki sana. Muziki ya wapi zaidi?
Ya Diamond ikwemo.
Diamond.
Ya Rayvanny ikwemo.
Sasa bana hapa kuna soda, tunataka sasa upige ngoma ya Rayvanny tusikie Diamond uimbe. Usipe kwenye unasikia kila siku, sasa uimbe live.
Nasikiaka tu.
Lakini kuweza kuimba hata nyimbo moja Diamond ya hapa kwetu na hapa kwetu Kempo.
Siwezi. Hapa kempo.
Nyago.
Anju sijui.
Haujui hata nyimbo moja ya Nyago?
Hapana.
Bechu Bilombe.
Sijuaki.
Hata follow. Sasa uko vizuri. Ulisema kwenda shuleni kwa sababu ya hakupenda, lakini hesabu ziko vizuri sana. Hivi mtu akija kwambia chukua 2000, alafu ile 2000 anatoa tu moja tu, kamoja tu, utakia na ngapi?
Nitabakia na 1000.
Utakia na 1000. 2000 utoe moja tu unakia na 1000. Alafu ile 1000 ile wanakuongeza nyingine 2000 inakuja ngapi sasa zote?
Inakuja 2000.
Inakuja 2000. Kumbe 2000 ukitoa moja inakuwa 1000. Alafu ukitia kwa 2000 inakuwa umesoma sana ndugu yangu. Uko nakataa tu bure, wewe ulisoma.
Hapana.
Au kusoma?
Mimi tu nijulia tu iye tu iye akili sasa kujua kila kitu.
Akili zako za kuzaliwa kwa jua kila kitu.
Kila kitu. Wewe hata mtu hata huko tu wanaenda na wajua tu kwenda wanatumika kazi gani. Hata mimi nikienda natumika kazi gani, na wote tunawafuata kule, tutaishi maisha ya aina gani.
Hapa hivi unafanya kazi gani?
Hapa naishi maisha ya mkokoteni, ni lazima mkokoteni kule.
Unauza maji.
Maji siuzake. Maji nabeba kama bido na washotea tunakia kulipana huko.
Yaani wewe wauzaji maji, unaenda kutoa mabido, unatekea maji unakuja kumalizana na huko. Hivi kwa siku unapiga trip ngapi za maji?
Maji napiga tripu 10,000.
10,000. Sasa tuambie hivi maji moja tu, maji moja unauza ngapi?
Inakuwa 1000.
Maji moja. Ushawahi kuhesabu ukapata maji moja kweli?
Maji moja.
Ukahesabu moja ukapata maji moja, maji mbili.
Hiyo maji moja inakuwa bido moja.
Yaani bido moja unapata maji moja. Alafu bido mbili ukichanga yote inakuwa mdiaba, inakuwa maji ngapi?
Inakuwa maji mbili.
Inakuwa maji mbili.
Bido mbili.
Yaani bido mbili ukichanga mdiaba inakuwa maji mbili. Kumbe maji na hesabu. Mimi nilikuwa sijui, unajua. Kumbe ukichanga
Inakuwa zile bido mbili ndio inaitwa mbili.
maji mbili.
Sawa.
Kwa hiyo maji mbili unapata. Asante, kazi nzuri. Hivyo mpaka sasa hivi ushaona faida gani kwenye kazi yako hiyo?
Kazi na kazi nzuri.
Faida sasa.
Faida 30.
Faida 30 ndio ushaona. Changamoto nazo za kazi? Changamoto za kazi
Changamoto za kazi ziko sawa tu.
ziko sawa tu. Pale mteja anatoka maji yako lakini hakulipi, wewe unafanyaje?
Pale mteja anilipi. Pale mteja anilipi,
Akachukua maji yako, dumu yako ya maji akachukua, lakini hakulipi.
mimi kuangalia maisha yangu namuacha, kwa siku nyingine nitamshika tena.
Ipo siku utamshika.
Nitamshika sana sana. Wewe ndio unisumbuaka tena kazi yangu kunipaka.
Hakulipa.
Tena nikusaidie tena? Hapana, hiyo haiwezi kukosekana.
Baki na hizo hizo.
Bora baki na hizo hizo.
Unajua maisha ni magumu tena, unajua unaweza kusaidia tena mtu, anaweza nisaidie tena. Hiyo tena mimi nipate monini.
Yaani ukasaidia mtu tena ukamsaidia tena.
Tena nipate monini. Sina ya kupatia mtu tena.
Unaona cha kupatia, mbona tuache kumsaidia, bora umsaidie tu.
Nikimsaidia hiyo kusaidia haitoka tena. Hawezi kushukuru tena, itakuwa ni pale pale.
Tuambie sasa mpaka sasa hivi una miaka mingapi kwenye kazi yako?
Hivi. Hivi natafunga wiki.
Wiki tu unafanya hiyo kazi. Kumbe hujakawia?
Sijakawia.
Wiki. Unaanza na miaka mingapi hii kazi?
Hii. Ni hata kama na miaka miwili.
Miaka miwili. Mpaka sasa hivi na miaka 30. Hivi una miaka mingapi wewe kwa kama wewe?
Hivi tunaanzia.
Hivi toka uanze kazi, unaanza kazi na miaka miwili, sivyo? Sasa una miaka mingapi? Miaka yako wewe.
Miaka yangu ya kuzaliwa.
Kwa sababu hii kazi umeanza na miaka miwili, sasa miaka yako wewe ni mingapi?
30.
Miaka 30. Na hii kazi ushafanya tu wiki mbili tu. Bana ushapambana sana. Sawa bana. Haya bana, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, enjoy your day ukiwa na Sadi TV. Tuko hapa na rafiki yangu tutapiga naye mastori, tutaongelea kuhusiana na vumbi ambao bodaboda wanapenda sana kurushiana mtaani, na tunakuja kuongelea kuhusiana na kazi yake. Anakuambia bana, enjoy your day ukiwa na Sadi TV. Bado tutapiga mastori hapa. Naona muda sio rafiki, tunataka tumwache tuzungukie mambo yetu ambayo tunafuatilia mida ya night night kama na hii. Tuko maeneo fulani hivi amazing, tumetulia, tutapiga tu mastori. Enjoy your day ukiwa na Sadi TV. Nite JFG. Tuambie sasa neno la mwisho. Sasa wewe unatafuta mwanamke wa aina gani?
Mimi natafuta mwanamke wa mwanamke
Waruje ruje hivi?
Natafuta mwanamke wa aina wa mweupe.
Mweupe. Yaani mweupe. Hawataki mweusi mweusi hivi kama vile chocolate.
Hapana, hapana.
Hawataki weusi. Kwa nini unapenda weupe? Kwa nini unawapenda weupe?
Weupe. Weupe nawapenda, lakini asikuwe wa kugonda gonda. Hapana.
Asiwe awe bonge, akipita iwe minyama tu. Haya bana. Basi kwa watu ambao wanakuona, unaweza kuambia wakusaidie nini kwenye ndoa yako ili iwe kubwa zaidi? Wakusaidie nini kwenye ndoa yako ili ndoa yako iwe kubwa kabisa?
Sasa mwanamke niko namfuata hapa, lakini.
Hivi ni J4G kijana mahiri Tanzania na Josh enjoy vya kutosha, ushaburudika vya kutosha kupitia hapa pa Sadi TV bana. Ni J4G kijana mahiri Tanzania na odha wa michezo na burudani, na kuletea burudani kama na hizo. Enjoy your day ukiwa na Sadi TV. Bia za kamera akiwepo Seldo HD kwenye mwanga mkali ambao unauwaka na shine ile mbaya hapa mtaani. Niko naye Director M ambao wanafanya vitu vizuri vikali kama na hivi. Bana, next time tukutane.
Sadi TV.
My God bless.